Kutajirika, kuwa bilionea huku umeajiriwa ni ngumu mno mno mno. Labda upate loop ya kuiba hapo kazini, lakini kutajirika huku umeajiriwa, kuwa bilionea ni ngumu sana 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 sana. Utaishia kupata hela ya basic needs. Yaani nikisema basic needs namaanisha chakula, pakulala na mavazi. Utakuwa smart, utakula vizuri, utalala sehemu nzuri, biashara yako ndio imeishia hapo hapo. Maisha yako yatakwenda hivyo, utahangaika, utasave save, utajenga nyumba, lakini ndio maisha yako yatakuishia hapo hapo, lakini huwezi kuwa bilionea. Sasa basi, ukitaka uwe bilionea lazima uwe na side business. Nikisema side business, lazima uwe na biashara pembeni, huku umeajiriwa, uanze sasa kuchanua biashara pembeni. Hiyo ndio level ya kwenda kuwa bilionea. Unapoanza kutokea ndio hapo sasa. Ukianza side business pembeni, ndio njia ambayo inaweza kupeleka sasa kwenda kutoka. Although biashara sio rahisi, biashara ni ngumu. Kwa hiyo ukianza side business lazima uwe na moyo mgumu, moyo wa kujaribu, wa kuendelea kung'ang'ania, uwe king'ang'anizi ili uweze kufikia malengo yako. Hutoanza biashara tu moja kwa moja na kuanza kufanikiwa, itakuwa ni ngumu sana. Umeelewa? Kwa hiyo lazima utakumbana na upside down nyingi zitajitokeza mbele yake, lakini inabidi upambane nazo hadi utoboe kwenye hapo, uende level nyingine ya juu kabisa. Sasa hiyo level ya juu kabisa, ukitaka hiyo level ya juu kabisa kuwa bilionea kabisa na kwenda kwenye level ya juu ya baada ya kufanya biashara, comment hapo chini niulize, nitakujibu. Ivan the Don, endelea kuangalia video zangu, zina mafunzo mengi sana na uzoefu mkubwa wa vitu vingi sana. Tuendelee kujifunza, tuendelee kukumbushana, subscribe, share na wengine. Elimu kama hizi hakunaga shule, elimu kama hizi hata siku moja. Hizi ni elimu ambazo nataka kushare na watoto wetu kwa sasa hivi. Asante.